Uwanja wa Taifa, nini ambacho kinachokuwa kinaendelea kwa time hii?
Na kitu kimoja ambacho alichokiongea David Pasco wakati nakuja, nilikutana na kesi kama hizo hapo za watu kukosa tiketi kwa sababu kuna watu wanatoka Arusha, kuna watu wanatoka Dar es Salaam hapa hapa, kuna watu wanatoka Morogoro wanakuja kuangalia mechi ya kati ya Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga ni mechi ambazo zina upinzani mkubwa sana hapa Tanzania. Shansoma eh? Sasa watu wengi wamekilalamikia sana kitendo cha kutumia electronics. Yaani kutumia kitendo cha hapo unajua Choti, mimi sitaki ugomvi Choti.
Kutumia Mimi nataka nijue kutumia nini?
Electronics, tiketi za electronic bana.
Rudia.
Umeona bana eh? Kwa hiyo yes.
Lugha imekuja na meli hiyo.
Kwa hiyo kiufupi watu wanasema ni usumbufu sana kwa sababu kama hivyo alivyoongea David Pasco ya kwamba kuna watu wengine wengi sana hawakuwepo na zile kadi. Umeona? Ina maana wanakosa nafasi ya kwenda kuangalia mpira. Ushaona eh?
Okay. Hao ni maneno kwake David Pasco. Baadaye mida ya saa 9 na dakika 45 tutaungana nao wakiwa kwa uwanja wa Taifa, yeye pamoja na Mfuga Njiwa, tutapata kile ambacho kinachokuwa kinaendelea huko. Turudi katika pointi yetu.
Mm.
Mada yetu ya wiki hii ilikuwa inasema vipi kwamba
Yeah. Kwa mfano ukawa umekabidhiwa wewe ndo uwe hakimu yani, alafu hukumu mtu ambaye amebaka, wewe unatoa hukumu gani? Ushaona eh? Yeah, vitu kama hivyo.
Sasa mimi nataka nirudi kwenu nyinyi washikaji zangu ambao mmepita kitaani.
Mhm.
Mlijaribu kidogo hata kuwatafuta wale ambao wameshakutana kidogo na haya matatizo haya.
Upande wangu mimi bwana, kuna mtu ndugu yake alikutana nalo hilo tatizo na alisemaje kwamba mimi huyu mtu kwa mfano ikatokea hii issue nampiga miaka 100.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Mixa kumsindisha na njaa. Yaani miaka 100 ndani afu mixa kumsindisha na njaa. Unajua ni sio kitu kidogo, mtu unamfunga miaka 100 alafu njaa na kazi ngumu.
Yeah.
Yaani kiufupi jamani hamtaki kabisa, ni kumpiga kushoto.
Mm.
Umeona eh? Yani vitu kama hivyo yani sitaki kabisa kwa sababu hii kesi ni yani hii inakuwa ni fundisho kwa watu wengine ambao wanataka kufanya vitendo kama hivi hapa, inakuwa ni yani washajifunza kupitia huyo mtu yani.
Mm. Kweli kabisa.
Jamila, unafahamu kama kuua ni dhambi?
Nafahamu ndio.
Kwa nini useme mtu anyongwe alafu uiunge mkono?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kumbaka mtu, unanielewa eh? Ukamletea matatizo kama kuna mtu amesema utamsababishia matatizo ya kisaikolojia.
Yeah.
Hapo ni sasa kama umekatisha maisha yake, unajua?
Kweli.
Kwa sababu unakuta mtu alikuwa msomi mzuri labda darasani, unaona? Alikuwa anafanya vizuri au alikuwa na dreams zake.
Yeah.
Unaona, unakuwa umemkatisha. Hapo ni sasa kama vile umeshamuua. Unaona? Au mtu akapata ukichaa, wengine unafariki kabisa.
Sure.
Unaona? Kwa hiyo mimi naona tu ni sawa huyo mtu akanyongwa. Wazungu wanasema you get the medicine, I mean you get the test of your own medicine.
Yes, of course.
Yeah.
Na nakwambia hakuna kitu kibaya sana kama ugonjwa wa saikolojia.
Eti, yes of course.
Unajua saikolojia inaua.
Mm,
Yaani ni afadhali uumwe ugonjwa ambao unaonekana, lakini ugonjwa wa mawazo ni ugonjwa mkubwa sana.
kweli kabisa.
Mada yetu ingekuwa nzuri sana kwa sababu tulikuwa tuna hamu ya kukutana na lecture kutoka ustawi wa jamii,
Yeah,
Yeah.
ila kutokana na mambo ya kifamilia, umeona, imeshindikana kuja, akapatwa na msiba, umeona, kwa hiyo
Yes.
nice.
kashindwa kuja. Tunaamini angekuja tungepata jibu moja zuri sana,
Kweli.
Kabisa.
jibu moja zuri sana. Ila swala la kunyonga mtu mimi siungane na nyinyi. Yaani hiyo mimi nitaendelea kuikataa. Ibra, unaona ni ruksa mtu kunyongwa kwa kosa la kubaka? Ni nzuri kweli
Bora wanasema afanyaje, anajisiwe, itakuwa bora zaidi kuliko kunyongwa.
kuliko kunyongwa?
Ndo nini?
Wewe jamaa uko perfect sana.
Ndo nini hiyo?
Yaani kwa mfano wale kuna ng'ombe fulani hivi ambao wanaotaka wakulimia wana najisi yani
Aha. Mhm.
Ah ah. Kiswahili kunajisi na hii inaitwa kuhasi, sio
Kuasi, mimi nilikuwa namaanisha hiyo kuasi.
Kuhasi, kuhasi.
kuhasi ndio alichokuwa anamaanisha yani.
kusema kunajisi. Kunajisi inaleta maana nyingine kabisa tofauti.
Ina maana kuhasi.
Mimi nilikuwa namaanisha kuasi.
Asante sana Mlima Pilipili Chanika.
Bwana, kuna ndugu yangu anaitwa Edo Boys anakwambiaje kwamba bwana mimi huyu jamaa kwanza mimi ningempiga miaka 15. Kwanza nikamshangaa, Edo utampigaje mtu kama huyo miaka 15?
Aha.
Huyu jamaa sijui kwa sababu ni askari anazijua sheria ndio maana anakwambia mimi nitampiga miaka 15. Umeona
Aha.
Yaani anampiga vipi hiyo miaka 15?
Miaka 15 anamweka ndani. Umeona? Alafu anampiga viboko 15 wakati anaingia ndani na akishatoka miaka 15 anampiga viboko 15.
Hiyo kama adhabu ya rushwa eh?
Ni sasa sijajua yeye
Au
Kama adhabu ya nini?
ya rushwa.
ya rushwa kitu kama hiko.
Rushwa.
Ah.
Rushwa nayo iko hivyo eh?
Kweli adhabu ya rushwa ipo hivyo?
Inawezekana kwa sababu mimi sijawahi kutona rushwa.
Akili ni nywele, una nywele zako, tuambie.
Kuna mtu mmoja Msiga naye aliniambia bwana, hii issue mimi sitaki kuizungumzia kwa sababu yani da, inawezekana ndugu yangu ndo anafanya kitendo kama hiki bwana. Hapana, siwezi.
Aisee, kuna mdau mwingine sasa anaitwa Crispina Christian. Huyo ndo aliongea kwa uchungu kabisa, maana alisema ndugu yake alifanyia kitendo kama hiko. Yaani alisema huyo tunampa miaka 50 jela. Alafu anakuambia miaka 2 ya mwanzo anafyeka kwanza, anapewa pori matata. Yaani anapiga jobu moja hiyo hatari sana. Alafu anakuambia kwanza, akiwa anakuambia anakata anasema anatetemeka kabisa hivi. Alafu hapo anatakiwa apate na
Cheki Jamila sasa ikakunja.
Unajua tuna
Unajua ukitaka kuleta message nzuri iliyokamilika lazima uwe na wewe pia. Yaani kama alivyofanya yeye vile.
Unajua kuhadithia wewe.
Sema chumvi nyingi sana.
Ngoja sasa, mimi namalizia kwanza, unaona? Hapo akasema hivi baada ya hapo tena. Hebu jamani.